Kwa jina naitwa Mwalimu Juliet Binyura, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Kwanza kabisa na wasalimu wananchi wa Karagwe kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kazi inaendelea. Katika wilaya ya Karagwe tuna kata 23, tuna vijiji 77. Wananchi wa Karagwe ni wakulima na wafanyakazi pia na wafugaji. Katika shughuli za kulima katika wilaya ya Karagwe tunalima kilimo cha kahawa kwa biashara na kilimo cha mazao ya ndizi, migomba, mahindi, maharage, viazi vitamu, viazi mviringo na alizeti tunalima kwa wingi katika wilaya yetu ya Karagwe, ambapo katika wilaya ya Karagwe maendeleo ya wananchi yanategemea kilimo na ufugaji. Kwa upande wa kilimo wanajitahidi sana kulima hasa mazao ya biashara kahawa. Wamelima na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuletea mfumo wa kuuza kwa kutumia mnada, ambapo walipokea kwa upendo mzuri kabisa na wameuza vizuri kulingana na mnada ambayo imepita. Kila mmoja amepata haki yake, na walipokuwa wakiuza walikuwa wanapata fedha zao. Baada ya siku moja wanapata fedha zao. Kwa hiyo hatukuwa na mgogoro wote kwa upande wa zao la kahawa. Wakulima wamefurahi sana na wanaendelea kumwombea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kuwasababishia kupanda kwa bei za kilo kwenye kahawa zao. Kuna wakati wameuza hadi 2020, 3020. Kwa hiyo bei yao imekwenda vizuri. Kwa hiyo wanampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wao, alivyoweza kuinua kiwango cha uzalishaji wa kahawa katika wilaya yetu ya Karagwe. Upande wa mifugo katika wilaya ya Karagwe tunafuga mifugo ya aina zote, na kuna wafugaji wakubwa kabisa wanafuga kisasa, na tunawatangazia sasa wananchi wote wa Tanzania hii waje wajifunze kwa mwekezaji anayeitwa Kahama Fresh. Yeye ni mfugaji mzuri kabisa ambaye mifugo yake ni ya kitaalamu, na ukienda pale anakuelekeza vizuri, unafundishwa vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote ambao wanataka kufuga kisasa kwa wawekezaji ambao wako katika wilaya yetu ya Karagwe.
Na chama kikuu hiki kina vyama vya msingi, kinaundwa na vyama vya msingi 140 ambavyo vina wakulima wanachama zaidi ya 64,000. Majukumu yetu kama chama kikuu na kwa maana ya kuwa umbrella ya vyama vya msingi ni kuhakikisha vyama vya msingi vinapata huduma stahiki ambapo chini yake kuna wakulima. Wajibu wetu ni kuhakikisha tunapata masoko kwa ajili ya wakulima wetu, lakini pia na kutoa huduma zinazolenga kuleta tija katika uzalishaji ikiwemo huduma ya ugani, lakini pia na kuwajengea uwezo wakulima wetu ili kuweza kuzalisha kwa tija. Kwa kifupi naweza nikasema hii ndio KDCU kama chama kikuu, na tunaendelea na majukumu yetu kwa maana ya kuhakikisha mkulima anapata tija ya kutosha. Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama chama kikuu kama nilivyosema, tuna vyama vya msingi wanachama 140 ambavyo kama sehemu ya wajibu wetu ni kuhakikisha tunatoa huduma ambazo zinamwezesha mkulima kuzalisha kwa tija. Huduma mojawapo ambayo kimsingi tunaitekeleza ni kuhakikisha kama chama kikuu tunakuwa na maafisa ugani ambao wanahudumia wakulima, wanatoa elimu ya kilimo katika kuzalisha kwa tija Na mpaka sasa, ndugu mtangazaji, ninavyoeleza, chama kikuu kimeajiri maafisa ugani 23. Hawa wako vijijini, kwa hiyo kazi yao na muda wao wanaotumia katika kuwajengea uwezo wakulima kuzalisha kwa tija. Lakini pia ni wajibu wetu wa kuhakikisha tunatafuta masoko ya kuweza kumpa bei nzuri mkulima. Kwa hiyo kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali na wadau walioko pia nje ya nchi, tunahakikisha kwamba angalau tunapata soko ya zao ambalo tunalisimamia ambao ni zao la kahawa.
Kwa jina naitwa Bwana Alexander Andrea Byekwaso, kwa jina maarufu naitwa Bwana Mrangira. Mimi ni mkulima wa zao la vanila hapa kijijini Kishao, kata ya Bugene, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Huu ni mwaka wangu, utakuwa ni mwaka wangu wa tatu tangu nimeanza kilimo hiki cha vanila. Hiki kilimo cha vanila nilishauriwa na rafiki zangu, mmoja wapo akiwa Bwana Elmas Mkunguru na mwingine akiwa Bwana Geoffrey Bonera. Ndio walinishawishi kwamba nilime hiki kilimo cha vanila. Nikawa nimeanza kulima kilimo hiki, huu utakuwa ni mwaka wangu wa tatu. Tunamshukuru mbunge wetu Bwana Bashungwa ambaye naye kwa namna moja au nyingine ametuunga mkono kwenye shughuli zetu hizi. Bila kumsahau rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na waziri wa kilimo Mr. Bashe, ambao kwa pamoja wametusaidia mpaka tumefikia hapa.
Naitwa James Singlet Funduro, umri wangu miaka 78, mkazi wa kijiji cha Kiruruma, wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi najishughulisha shughuli ya kilimo,
Kilimo kipi?
kilimo cha migomba, kahawa, mahindi, maharage, ulezi na mtama.
Hali ikoje kwenye kilimo?
Hali yangu ni nzuri sana kwa sababu wakati nauza mapato yangu huwa nalipa mara moja, inanisaidia sana. Ndio.
Mapato kwenye zao gani?
Mapato zaidi zaidi ni kahawa.
Kauli yako ipi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Oh, kauli yangu ni nzuri sana. Kwanza, kitu cha kwanza nachojivunia, unaona barabara mliokuja nayo ni kwake, mashule ni kwake, wazee kama sisi ndio zungumzia, hata nikienda zahanati pale pale chumba changu cha dawa ya wazee napata hapo hapo. Kauli nyingine, hata ukienda shuleni, ukienda hospitalini, tunapata vitu vingi vya kututosha sana. Tukija kwenye kahawa tena, hapo ndipo rais wetu amefanya mambo mazuri sana. Zamani awamu ya sita hii imetukomboa sana, imetukomboa vizuri sana. Unauza kahawa yako hapo hapo, unalipo hapo hapo bila kusumbuka, bila kufanya nini. Kwa hiyo namshukuru sana rais wetu.